Kukuzwa sana, lakini pia halipaswi kudharauliwa. Serikali kupitia jeshi la polisi italichunguza kwa kina na baadaye kutoa taarifa yake rasmi, taarifa ambayo itatueleza sababu kwa nini ilitokea na tunapendekeza kitu gani kutokana na matukio kama haya.
Kuna kitu cha kujifunza kwa askari wetu hawakufa kwa risasi, kwa kupigwa risasi kichwani. Huwa nawaambia siku zote, usicheze na mtu wa hovyo hovyo, usimwamini kila mtu. Hii yote ni kwa sababu ya imani. Walipomwona huyu mtu wa hovyo hovyo Hamza anawasogelea, walijua ni Mtanzania wa kawaida, kumbe alikuwa na pisto na akafanya alichofanya. Ni kitu tumejifunza. Ukizubaa usilaumu jeshi, ukizubaa usilaumu serikali. Ninaamini walio mliobaki mnajifunza sasa. Sio kila mtu anapenda askari polisi, sio kila mtu anapenda vyombo vya dola, kwa sababu wakati mwingine tunaambiwa tunatumia nguvu sana, sio? Au hatutendi haki, sio? Lakini anapotokea hapa sisikii mtu anazungumzia habari ya haki ya polisi. Maana yake nini? Tusiwe na double standard. Kazi hii ni ngumu sana. Mtu akiiona hivyo anaona ni kitu rahisi rahisi, lakini kudili na mhalifu sio jambo dogo.
Nina imani Hamza aliyetenda matendo haya mabaya mabaya, nasema, naomba nirudie niseme matendo mabaya ya kuwapoteza vijana hawa wanne, vijana wadogo ambao taifa bado lilikuwa linawategemea, lakini Hamza amekatisha maisha yao, ameliumiza taifa, ameumiza familia zao, ameumiza serikali. Hakika tumeumia. Hamza tutaendelea kumlaani. Tumekasirika, tumekasirika na Hamza.